Kwa hiyo mtu akija akawasema vibaya Ahlus Sunna, kwa sababu mtu huyu haipatikani kwake ghulu wala haipatikani aljafa, bila shaka atakuwa amewadhulumu Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu kuna watu wanawaparamia Ahlus Sunna kwamba hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana mapenzi ya kweli hawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuuliza kwa nini, atakwambia kwa sababu hatuoni wakisherehekea mazazi yake, kwa sababu watu hawa wanakataza watu kwenda kuomba kwenye kaburi lake. Hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wanakuja na sababu ambazo ukiziangalia sio sababu zenye uadilifu na ukweli. Kama ni jambo la kusherehekea mazazi, ni kweli hawasherekei. Kwa sababu gani? Kwa sababu hilo hakuja nalo kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumeambiwa wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Kwa hiyo hajaja na jambo la mazazi, ndio maana hatufanyi hivyo. Sisi hatuna birthday, happy birthday hatuna, si kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa yote aliyekuwa chini yake. Mtu mwenye akili hasherekei miaka yake inavyozidi kuwa mingi. Mtu mwenye akili miaka inavyozidi kuwa mingi anatia akili na kutafakari na kujitafuta kwamba nimekosea wapi. Pengine umri ukizidi kuwa mkubwa akakaa chini akaumia na kujuta kwa yale ambayo yashapita katika umri wake, na anaangalia ya umri uliobakia afanye nini. Huyu ndio mtu mwenye akili. Ama yule mtu ambaye hapa duniani anadhani amekuja kutembea, leo ana miaka 35, amekaa amekusanya watu, akanunua vyakula na vinywaji, wanafurahi wakimuasi Allah kwa sababu kafikisha miaka 35. Huyu hana akili. Kwa hiyo Ahlu Sunna kutokusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haionyeshi kwamba hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kujizuia kwao na hili inaonyesha wana mapenzi ya kweli, wanasimama pale ambapo amesimama yeye sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la kumwabudu, kwenda kuomba katika kaburi lake, ikawa unamuomba Allah kupitia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila ya shaka haya vile vile hajaja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kufanya hivi ni kumzulia. Ahlu Sunna hawamzulii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ukiwasikia watu ambao wanafanya ghuluu wakamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka wakampa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawa kufanya hivi haionyeshi wanampenda, bali hawa ni watu ambao wamekosea njia, wamezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wakafikia kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mnafahamu maneno ya yule mwenye kusema ya akramal khalqi mali min aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith al'amami in lam takun akhidhan yawm almi'adi yadi fadlan wa illa faqul ya zallat alqadami fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Anamsemea Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ya akramal khalqi, ewe uliye mtukufu zaidi baina ya viumbe, mali min aludhu bihi siwaka, nina nini mimi nikimbilie kwa mwingine asiyekuwa wewe? Mimi nina nini nikimbilie kwa asiyekuwa wewe Mtume? Inda hululi alhadith alamami, wakati wa kushuka kwa majanga yenye kuenea, mimi nina nini niende kwa mwingine nisije kwako Muhammad, wakati mabalaa yamewashukia waja? Na nini mimi? Illam takun akhidhan yawm almi'ad yadi, ikiwa wewe Muhammad haukuushika mkono wangu siku ya Kiyama, fadlan, Ikiwa kufanya hivyo ni fadhila kutoka kwako, ukifanya hivyo basi mimi nitakuwa nimepata kheri. Wa illa, kama haikuwa hivyo basi sema msemaji, ya zallat alqadami, ewe ambaye umeteleza mguu wake. Kama mimi Muhammad hakushika mkono wangu siku ya Kiyama mpaka nikawa ni mwenye kupata fadhila za Allah, basi bila shaka mimi nitakuwa nimeteleza, nimeanguka katika moto wa Allah. Kwa hiyo hapa sasa jambo la kupata fadhila za Allah, ikiwemo kuingizwa katika pepo ya Allah, kusamehewa madhambi, kuepushwa na moto, huyu msemaji analifunga na nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sio rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akiwaambia masahaba, la yadkhulu ahadun aljannata bi'amalihi, haingii yeyote peponi kwa matendo yake. Masahaba waliposikia haya maneno wakatafakari haraka, wakauliza, walau anta ya Rasulullah, hata wewe pia huingii peponi kwa matendo yako ya Rasulullah? Qala walau ana, akawaambia hata mimi, illa ayataghammadani Allahu birahmatin min, isipokuwa hata mimi pia siingii peponi kwa matendo yangu mpaka pale atakaponifunika Allah kwa rehema kutoka kwake. Sasa huyu anayesema haya maneno, yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumsikilize nani? Kisha akasema tena, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, kwa hakika miongoni mwa ukarimu wako, miongoni mwa ukarimu na ukwasi wako katika vile ambavyo unavimiliki wewe Muhammad, miongoni tu mwa hivyo ni dunia na mwenzake na dunia. Miongoni mwa vile ambavyo ni ukarimu wako wewe, miongoni mwa utajiri wako wewe Muhammad ni dunia na mwenzake na dunia. Mwenzake na dunia nani? Ha? Akhira. Kwa maneno yake haya, dunia yote hii ni miliki ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhira yote ni miliki ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min ulumika, na kwa hakika miongoni mwa elimu yako, ilma al-lawhi wal qalami, ni ilmu ya ubao uliohifadhiwa wa Allah na ilmu ya ile kalamu, kalamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha iandike makadirio ya kila kitu. Kwa hiyo haya maneno anayasema akimsifu nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno ukisema ni maneno ya shirki, wanakuambia kwamba ninyi hamjui lugha. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali alipokuwa akiyazungumza maneno haya akasema, innahu lam yatruk lillahi shay'an, hakika huyu aliyosema haya maneno hajamwachia Allah chochote. Kwa maneno haya aliyomsifu kwayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajamwachia Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Maadamat ad-dunya wal akhirah min judi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, muda wa kuwa kwa madai yake dunia na akhira ni miongoni mwa miliki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Allah na nini tena ikiwa dunia ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akhira ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini kabakiza kwa Mtume, kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka hakuna alichokataza. Na huu ni mfano tu, huu ni mfano, na maneno yao yako mengi, maneno ya masufi alghula waliochupa mipaka, wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zisizokuwa haki yake. Kwa hiyo njia ya sawasawa ni njia ya ahlu sunnati wal jamaa, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosifiwa na kitab al-Quran al-Karim, kama alivyozungumza sifa zake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasina ya kuchupa mipaka wala pasina ya kuzembea. Kuzembea maana yake nini? Ni kupunguza katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuzembea katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake nini? Ni kupunguza katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuzembea katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kumzushia, kuzusha baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunnah wal jamaa hawachupi mipaka kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hawazembei. Kwa hiyo hapa anasemaje An-Nadhim? Wa aqulu Qala Allahu jalla jalaluhu wal Mustafa al-Hadi wala ataawalu, na wala mimi si mwenye kupotosha. Hapa panapatikana msamiati ambao ni muhimu sana mwanafunzi kufahamu. At-ta'wil, neno hili at-ta'wil kuna umuhimu wa kufahamu maana yake ni nini, kwa sababu linatumika sana hasa na watu wenye kuzusha katika jambo la itikadi, wakawa wanapotosha maneno ya Allah, wakawa wanapotosha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakidai kwamba wanafanya ta'wil. Je, wapo katika sawa, katika haki? Kuna umuhimu wa kufahamu maana ya ta'wil. Fahadhihi alkalima at-ta'wil laha ma'nayan, neno hili lina maana mbili. Al-awwal, maana ya kwanza ya neno ta'wil bimaana at-tafsir. At-ta'wil bimaana at-tafsir. Kwa hiyo maana ya kwanza ya neno hili ni tafsiri. Ukisoma tafsiri za wanazuoni wa sunna utaona maneno, mfano anasema alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala kadha, alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala kadha, ay alqawlu fi tafsiri qawlihi ta'ala kadha. Maneno tunayoyasema kuhusiana na tafsiri ya kauli yake Allah tunasema kadha, anasema pale. Kwa hiyo ta'wili pale maana yake nini? Tafsiri. Kwa hiyo maana ya kwanza ya neno ta'wil kwa maana ya nini? Tafsiri. Ukitaka kuona matumizi ya neno hili kwa maana hiyo, usome tafsiri za wanazuoni, wanatumia neno hili ta'wil kwa maana ya tafsiri. Athani, maana ya pili ya neno hili ta'wil bimaana alhaqiqati allati yaulu ilayha shay, alhaqiqatu allati yaulu ilayha ash-shay'u, ni ile hakika ambayo kitu kinarejea kwenye hakika hiyo. Alhaqiqatu allati yaulu ilayha shay, ni ile hakika ambayo ndiyo marejeo ya kitu fulani katika hakika hiyo. Ta'wili kwa maana ya hakika ya kitu. Kwa mtu akisema wa ta'wilu kadha ay wa haqiqatu kadha, ta'wili ya kitu fulani kwa maana ya hakika ya kitu hicho, ile hakika yake hasa ni nini, kwa maana ya ta'wili, kwa maana hiyo. Umeelewana? Maana tafsiri ya ngapi hiyo? Maana ya ngapi ya neno ta'wil? Ya pili. Maana ya kwanza tafsiri, maana ya pili hakika ya kitu ambayo ndiyo marejeo ya hicho ambacho kinazungumzwa katika huo mlango. Na baadhi ya wanazuoni hutaja mfano wa maana hii ni kauli yake Allah aliposema dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, katika suratu Nisa aya ya 59. Maana yake hii ni kwa maana ya haqiqatu ash-shay. Aya imeanzaje? Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Na iko maana ya tatu ambayo wanataja wanazuoni.